Tabariki mwandishi wa kanisa, tabariki mzee wa kanisa na mwalimu wa kanisa. Yaani tutawaita tena, msichoke. Tunamuita mzee Tresor kuwa hapa, mwalimu Imani kuwa hapa, au mama Selina kuwa hapa, mama Rehema kuwa hapa, mama Mawanzo kuwa hapa. Kama ninawaita hapa, au wote wana kazi ya Mungu aliyowapa. Mama Mawanzo, mtangu leo mjue ya kwamba atabarikiwa kuwa mama mkurugenzi wa kanisa hili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Au mama Davidi anabarikiwa kuwa mwandishi wa kanisa hili, na mama Rehema anaandikiwa kuwa shemasi wa kanisa, na Papa Imani anabarikiwa kuwa mwalimu wa kanisa, na Tresor kuwa mzee wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi na wengine wakikuja tutawabariki tu, kwa sababu kanisa inapoendelea na ndio sisi watumishi wanaendelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na jua kungekuwa viti mngepaswa kuikala kwa viti, kwa sababu kuko bamoya warefu kunishindia mie. Muiname mwikale pale. Tusomee kitabu, mtumishi Majagira, tusomee kitabu kia Samuel wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza mpaka 5. Muniangalie mimi. Samuel wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza mpaka 5. Mnaumwa?
Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16 sura ya kwanza hadi 5. Inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli?
Sawa.
Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, naweza je kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtumishi wa Mungu anasoma, inaonyesha kubariki watumishi. Hapa ninajua wakati wana wa Israeli walipotafuta nani atawaongoza, Mungu akamwambia Samuel, wende, kuna mtu mmoja niliyoona ni Sauli, wende ukampake mafuta ukamlete kuwa mfalme wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipomleta kuwa mfalme wa Israeli, aliongoza Israeli. Baadaye kuongoza Israeli, tunasikia Biblia inatuambia Sauli akageuka, akaanza kuwatesa wana wa Mungu, akaanza kuwapiga na kuwafunga. Bwana Yesu atuhurumie.
Na wakati alipofanya kitu kama kile, tunasikia Mungu akaanza kujiuliza, kwa nini nimemruhusu aongoze Israeli? Ndivyo hivyo na wewe uko hapa, tunaweza kukupaka mafuta leo, kesho tunaanza kujiuliza kwa nini tulikupaka mafuta. Lakini ninakwambia utoshe roho ya Sauli ndani mwako, uwe na roho ya Yese. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamwambia, angalia uende Bethlehem kwa Yese, kuna mtumishi nilishaona ambaye ataongoza Israeli. Huyu akaanza kumlilia kwa huzuni, akalilia Sauli. Ndipo pale mtumishi alisoma, Mungu akamwambia, mpaka lini utaendelea kuhuzunika juu ya Sauli? Haujue kama Sauli mkataa? Bwana Yesu atuhurumie. Nimekwisha kumkataa, sasa kwa nini tena ungali na huzuni juu yake? Tunasikia akamwambia, wende Bethlehem kwa mtumishi wangu Yese, na kule kuna mtumishi nishapata. Mungu yeye hafate bunene, hafate burefu, hapate nguvu. Mungu anafata kiliomo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo pale akamwambia Mungu, si unajua kama Sauli anauanaka? Si unajua kama Sauli ni mubaya? Akisikia tu kama naenda kubariki wa kumgomboa, hiyo usiku sitalala, ataniua. Mungu ni mwenye akili. Akamwambia, angalia sasa nikwambie, kama Mungu alishakusudia kitu, hata we mwanadamu uende kushoto kuume ni zero tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akamwambia, kamata pembe ujaze mafuta, na ile mafuta unapojaza telemukia Bethlehem uende na ndama, na ile ndama uende ukasema unaenda kufanya dhabihu kanisani. Kwa sababu anapofanya dhabihu kanisani watu hawatashakia, na kupitia ile dhabihu ndipo nitakuonyesha ni nani utakapopaka mafuta. Sema amen. Tunasikia alipofika wazee walimuona, walitetemeka, walitetemeka. Walipotetemeka wakamuuliza, ni nini umekuja kwa furaha? Sema ndio, nimekuja kwa furaha, lakini nakuja kuleta zabibu, kufanya zabibu umu katika kanisa. Wakafurahi. Ndipo pale Yesu akaalikwa, alikuwa pale na watoto wake wote 8 walikuwa pale, sofu mmoja ule wa 8 hakukuwa. Tunasikia sasa wakati alikuwa akifanya venye atafanya, akamwambia Yese, leta mtoto wako wa kwanza. Akaleta Eliabu. Eliabu ni kisoda kirefu kimbamba kenye nguvu. Yeye kama mwanadamu huyu Samuel akaanza kusema ya kwamba njoo huyu tu, njoo huyu tu atabarikiwa. Na sisi wanadamu watumishi huko naangalia huyu njoo atanisaidia, huyu njoo atafanyaka hivi. Hapana kuangalia huyu njoo atafanya, angalia matendo na mwenendo. Jina la Bwana libarikiwe. Ule Eliabu alikuya, yeye alishasema njoo huyu. Mungu akamwambia hapana, haiko huyu. Bakaleta binadamu, hapana, haiko huyu. Kaleta Rama, hapana, haiko huyu. Akawaleta wote 7. Mungu hakufa. Ndipo pale akashuhuliza, ni hawa tu watoto wako tu? Akasema hapana, kuna kadogo kalipobakia kondeni. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia vikosto havikubarikiwa, lakini kadogo tu ndio kalibarikiwa na Mungu. Na wewe na mimi, kama utafanya kazi ya Mungu, usiziani mseme mbona mimi sina nguvu, mbona mimi sijue kuhubiri. Kitakapo kufanya kuhubiri ni Roho Mtakatifu tulioongozewa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo walienda kukaleta. Balipokaleta kufika pale, sauti katoka mbinguni kamwambia, huyo ndio mtumishi wangu. Haleluya. Akaangalia akakinyaka na nguvu kaivi. Mungu yeye anajua, anakuambia mnyimbo anasema usimuonee mtoto, kumigulu kuna nini? Kuna mambo. Naye usimuonee vile kiko hivi, kuroho kuko kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo alipofika pale akampaka mafuta akamubariki. Na nyinyi leo ni siku Mungu amesema tuwapake mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Na kisha tutabariki. Karibu mchungaji Sela, bariki mafuta hii.
Simama na mchungaji simama pale, mtumishi simama hapa. Inatoka jina la Yesu. Bariki kuwa mwalimu wa kanisa, uwe pamoja naye miaka na miaka. Amen.
Nitafurahi kufika
Asante Baba, tunambariki kuwa kiongozi wa wamama katika kanisa miaka na miaka, asiende kushoto wala kulia.
pia
Amen.
lake sifa moyoni, nitaingia mashaka, oh, nitasimama ni siku njema Bwana amenipa, nitafurahi kufika, oh,
Asante Baba, kuwa shemasi wa kanisa, linda usalama, uwe pamoja naye. Baba, tunabariki mzee kuongoza kanisa, mtu wa siri kwa kanisa, awe mtu wa siri katika
nitaimbia lango lake la sifa.
Asante Baba, tunambariki mtumishi wako kuwa mzee wa kanisa na ni mchungaji wa kanisa. Kupitia leo afanye kazi na mikono yako, nawe modeli kwa watu wote. Amen. Tunyoshe sasa mikono tuwaombee, hapana nyie watumishi. Kongwa data, kongwa rurema, kongwa na hamwitu kino kyanya twagashanira bano bandu boshi abapige mitwi hano. Muguma ali mzee wa kanisa, ugundi ali mwalimu wa kanisa. Nagendera dato kubabikira amaboko, gendera kumugashanira uyu mwana kazi kano angaje kugira kazi kawe, gendera kumuyongeze myaka nemisi n'omutima mweru gutalyoke mukati lyage. Namubariki kuba mwalimu wa kanisa, mwalimu wa kanisa ye mwenye kanisa koshi akole ngangisi kwa nini kukola kwizina lyawe data. Nagashanira uno kuba mukurugenze wa kanisa, gendera data kumulanga no kumukinga n'amajaribu geyimunda geyimunda, ube kugumana yehe data, namubikira kuboko kutakatifu akolenga kwa nini kukukolera kwizina lyawe data. Nagenderera data kugashanira umugoli kuba shemasi wa kanisa, shemasi wa kanisa apashiji kumenya abakristo boshi bali hai, apashiji kumenya mchungaji avyuka kuti alwala kuti amanini kugira usalama mukanisa. Kongwa data na mubikiro kuboko takatifu uwe kugumana yehe. Baba, ninamwekea mama yangu Davidi mkono juu yake. Baba, unapoitwa mwandishi wa kanisa, wewe ndio kichwa cha kanisa, kwa sababu unajua siri za kanisa zote. Mama huyu namwekea mkono, iwe mibaraka kwake na iwe siri ndani mwake. Baba, mubariki, muinue, muongeze nguvu, Roho Mtakatifu awe ndani mwake, akimupa hekima na maarifa kwa jina la Yesu. Baba, na mkabidhi mtumishi wako Tresor kama mzee wa kanisa, na mzee tangu Biblia inasema ni pastor. Baba, wewe ndio mubariki, muinue. Kazi hii tumemuinua mbele yako, wewe ndio ukafanye kazi kama vile unavyotaka. Kila kazi yote uwe mwepesi kwake. Baba, ahubiri, alishe kondoo, aleye kondoo. Kupitia hii mafuta tumemupaka, tumefanya agano na wewe. Sifa zikurudilie na mamlaka yako iwe pamoja naye. Pasiwe shetani wa kumkamata wala wachawi walozi wasiwaone, kwa jina la Yesu. Baba, tunabariki watumishi wako, zidi kuwa pamoja nao, ni katika jina lako Baba wa mbinguni. Tunashukuru Baba, tunakusante kwa yote Baba unatenda, ni katika jina lako Baba wa mbinguni. Unastahili kubarikiwa. Hawa wote tuliobariki, uwabariki hapa. Ulisema kenye utabariki hapa chini na mbinguni kibarikiwe, ni katika jina lako Baba wa mbinguni. Sema amen.
Amen.
Mubarikiwe. Mwenye anaona atapata mafundisho kuhusu kazi amepewa, atamuona mzee, atamuona mwalimu, atamuona na mchungaji Sela. Karibu mwikale chini na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Basi bila kukawia, mupane mikono bayama
Ingia lango lake na moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu,
mnapobarikiwa na kushukuru kwa Mungu.
Asante, asante, asante.
nitasema sema,
Basi tunaingia mkipindi chetu kizuri, ni kipindi sasa cha meza ya Bwana. Basi bila kukawia, Mama David, kamata kitabu. Unaenda wapi? Kamata kitabu, mtumishi wa Mungu Baba Danyu. Naona shairi. Leta basi.
nitaingia, ingia,
Tutaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
nitasema, oh, nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Tafurahi
basi nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika, nitaingia,
Bwana bei taingia lango lake,
Sifa moyoni
taingia kwa shangwe,
wase nitasema.
nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
tafurahi. Vile vitu vitakuja, acha tuende saa zetu zinaenda mbele. Msomaji, tusomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 27 mpaka 29. Utakuwa unasoma limoya limoya na ninakufuata nyuma. Ya muda ishaenda mbio. Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 27 29.
Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 27.
Twende basi.
Tunasoma, inasema, basi kila aulaye mkate huo
Aseme basi kila aulaye mkate huo. Tuendelee, uko unasoma.
kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili,
Na kikombe hicho cha Bwana kinapokukinywea usipostahili,
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
aseme utakuwa umejipatia hatia ya mwili wako na damu yako ya Bwana itakuwa imekuletea hasara. Basi
27 inaishia.
20 mpaka 29.
Lakini mtu ajioji mwenyewe,
Lakini mtu atakayekula na kunywa ajioji, yani ajiulize, mimi ninatukananaka, mimi ninasemaka uongo, ninamwibiaka Mungu 1 ya 10, mimi nina mawazo, ninasengenya. Ile yote uanze kujihoji ndani mwako mbele utakunywa na kula, kwa sababu utakapokula unaleta hatia juu ya maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe,
Endelea. Na utakapojihoji ndipo pale utakula mkate na kunywa kikombe.
maana alaye na kunywa, kula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Utakapokula na kunywa ni hukumu ya nafsi yako. Tulitoka kuhubiriwa hapa juu ya nafsi na roho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Kwa
Pambanua.
kutokupambanua ule mwili.
Basi achia pale. Hapa nataka nikwambie hivi. Hivi unaona ni mkate, unaona ni divai, lakini bitakapobarikiwa haiko mkate tena, haiko divai, inakuwa ni mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Wakati Kristo alipokuwa msalabani, hivi yote damu yako imetiririka, imemwangika, na mwili wako ukapigwa na mijareti na mikuki. Hiyo ikaonekana, alibambia mfanye hivi kama nilivyo kunikumbuka, kama mnavyonikumbuka mimi. Msipofanya hivi itaonekana urafiki wako na Yesu hauna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie, unapokunywa bila kujichunguza ndani mwako, ujue unaleta probleme mwili wako. Lakini unakula ulishajichunguza, ujue kama ulikuwa mgonjwa, hii divai, yani damu ya Yesu, inamaliza magonjwa yote, inamaliza mikosi yote, inamaliza mabala zote. Kama ulikuwa unaenda kuchuruza haufanyikiwe, kukikula na kunywa kwa roho yenye kuwa sawa, utabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi tusome kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 18 19. Mchungaji simama. Bado uachie kwanza pale tunawe kwanza. Karibu mama tunawe.
Imbo damu
Yesu.
ya damu ya Yesu tusafisha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusomee kitabu cha Mathayo sura 14 mstari wa 18 mpaka 19.
Akasema, leteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa yale mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, na wanafunzi wakawapa makutano.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kusomea mzuri. Hapa wanakuambia wakati Yesu alikuwa na makutano, wakutano walikuwa wengi. Yesu akaponya wagonjwa, akaponya viwete, wenye kupooza akawaponya. Na alipowamaliza kuwaponya, ikakuwa tayari na kuwa jioni. Wanafunzi wa Yesu wakamteremkia Yesu, Wakamuuliza, Rabi, angalie inakuwa jioni na hapa tuko kuna nyika. Sasa tuwape watu ruhusa waende manyumbani zake, waende wakale. Yesu akawajibu wanafunzi wake, nyinyi ndio mtawalisha. Jina la Bwana libarikiwe. Nyinyi ndio mtawalisha. Kisha akawaambia, muna nini? Wakasema kuna mtoto ana mikate mitano na samaki wawili. Yesu akasema, leteni hiyo mikate mitano na hizo samaki mbili. Sema amen. Angalia mikate tano na samaki mbili. Angalia mkutano wa watu ni maelfu na maelfu. Na waza hata mnyumba ya watu tano, bumikate butano hawawezi shiba. Si ni vile watumishi? Au kasamaki kamoja moyo kona paramia kamalize ye peke. Lakini sasa samaki mbili na mikate mitano. Yesu akamwambia leteni hapa. Walipomupa ile mikate mitano na samaki mbili, tunasikia akaangalia mbinguni. Ile kuangalia mbinguni maana yake nini? Ni kutafuta nguvu kutoka kwa nani? Kwa Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Mwalipoangalia mbinguni akabariki yule mkate, na alipoubariki akaumega, na alipoumega akapatia wanafunzi wake, na alipowapatia akawaambia wanafunzi, muambie waketi kwenye majani. Sema amen. Na akachukua mkate akaubariki.
Safisha kabisa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu usafisha kabisa.
Amen.
Amen.
Aseme tulisha ubariki, sasa akaumega. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipoumega ndipo aliruhusu wapatie wanani? Wanafunzi. Na sisi ndio wanafunzi ba Yesu. Hii ni kumbukumbu kwa yale yote ameyafanya. Na wewe ukikula hii mkate itakuwa ni dawa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake,
Alifahamu kwamba
alifahamu kwamba saa ya kuolewa ile
Marko, ushakuwa tayari ku Marko? Marko sura 14 mstari wa 23 mpaka 23 mpaka 24. Na 3 mpaka na 4. Aseme akawaambia, hii njo damu yangu ya agano, yaani promesse, si njo vile? Tuendelee. Aseme hiyo damu ilianguka pale kumsalaba ikamwangika, ni kwa ajili ya ondoleo ya dhambi yako, dhambi yangu, dhambi ya na ya yule. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii damu haingemwangika msalabani kama vile tulihubiriwa leo, kama tukingali ba maibobo kule chini tu. Na ile fungulo shetani alibeba angeikamata. Lakini akaona awe sacrifice ya kuja kukomboa wewe na mimi. Akasema ya kwamba akachukua kikombe akakibariki. Kongwa data, kongwa rurema, kongwa na hamwitu nabariki guno mukogwa wawo gugashaniro gubariki abagagugotomera bosh ibe muti mukati lyabo, abamalwazi betansiyo diabete ibe dawa lyokumala, abalwazi ba malaria ibe dawa lyokumala, abalwazi ba masu bebiki ibe masu gwendifunguka amasu. Kongwa data twagashanira guno muko gwawe ugubariki tutazigunywa, ube wa kwanza ni tuwa kabiri kuzina lya Yesu. Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu ziosha.
Tuendelee. Dhambi zangu ziosha,
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
Kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha.
aseme akamaliza, akabariki, akashukuru na akawapa wanafunzi wake wakanywa. Hiyo ni alama ya agano ambayo Yesu amefanya kwa ajili yako na ajili yangu. Amen. Tuendelee kuimba mama.
Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
Ndiye
Salama,
salama,
ndiyo
ndiye mwamba ni
ndiye mwamba ni salama.
Kwa kipindi hiki umetupatia, kila yeyote aliyekunywa na kula atoke amebarikiwa Baba, na kama alikuwa na maumivu na magonjwa yote yaishe kupitia damu yako na mwili wako Baba. Tunashukuru, tunakutukuza. Ulisema tutakapofanya hivi tumekukumbuka kwa mateso, kwa shida uliozipata. Nasi tunabariki wote waliokunywa na waliohudhuria. Mungu awabariki, hata kutembea asikia kwamba tofauti mwilini inakuwa Baba. Tunashukuru kwa kazi nzuri umeifanya, tunakutukuza kwa yote unayoyatenda, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutamkaribisha Mama David kubariki hii yote ilipita na kumaliza kufunga ibada yetu. Karibu.
Baba Mtakatifu, ishi mahali palipoinuka, nasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu, nasema asante kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Baba, nasema asante kwa ibada ya mchana wa leo. Asante kwa kuwa yote ambayo amepita hapa wewe uliyakusudia na ukayapanga. Tunasema asante kwa sababu tumeneemika kufata na kukumbuka mwili na damu yako iliyomwagwa msalabani. Baba, angalia kila mtu ambaye amehudhuria kipindi hiki. Baba, naomba ukaendelee kuwa pamoja nasi. Baba, tunapokwenda kufunga ibada yote kwa ujumla, naomba uwe na kila mmoja mmoja wetu tunapoelekea manyumbani kwetu, tunapotumia gari zetu ambazo zimetengenezwa na mikono ya binadamu. Baba, naomba ukawe kiongozi.